Leo tumeshuhudia kukabidhiwa kwa vifaa tiba na dawa kutoka kwa wenzetu wa serikali ya watu wa China kwa Tanzania. Dawa na vifaa tiba hivi vina thamani ya shilingi milioni 75 za Kitanzania. Ndani kuna vifaa pamoja na dawa mbalimbali ambazo tunaamini zinakwenda kugusa maisha ya wagonjwa. Dawa hizi zinatolewa katika hospitali zetu kubwa na hospitali zetu mahususi. Kwa hivyo, kwa niaba ya nchi nzima, dawa hizi zimekabidhiwa kwa wakurugenzi wa taasisi za Muhimbili, hospitali ya Taifa, hospitali ya Moyo Jakaya Kikwete, hospitali ya mifupa na mishipa ya fahamu ya MOI pamoja na hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kama ambavyo mnaona tuko nao hapa. Huu ni mwendelezo wa mahusiano imara kati ya serikali ya Tanzania na China ambayo yalianzishwa na waasisi wa nchi zetu Mwalimu Julius Nyerere pamoja na mwenyekiti Mao Zedong. Lakini toka miaka ya 60 na kitu kumekuwa na jopo la madaktari kadhaa wakitoka China kuja kwetu kuishi nasi na kufanya kazi nasi, pamoja na mambo mengine wakiwa wanawajengea uwezo madaktari wetu katika mikoa tofauti tofauti ya nchi yetu.